Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Moshi, Mheshimiwa Naibu Meya wa Manispaa ya Moshi, waheshimiwa sana madiwani wote wa Manispaa ya Moshi, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Moshi, mzee wangu Mzee Shamba, wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya ya Moshi, watendaji wote wa Manispaa ya Moshi wakiongozwa na mkurugenzi wetu ndugu Gembe, lakini bila kusahau waandishi wetu wa habari waliopo hapa na viongozi wengine wote wa chama wakiwemo wajumbe wa kamati ya siasa, pia nimeona wengine wako hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa jambo moja tu, na mimi kuungana na waliotangulia kusema kumpongeza Mheshimiwa Zuberi kwa kuchaguliwa kwa kura za kishindo kuwa meya wa Manispaa ya Moshi. Lakini kabla sijasema mambo mengine yanayomhusu yeye, kwanza kabisa naomba nimshukuru sana naibu meya kwa kipindi chote ambacho alichokuwa akishikilia kiti cha umea. Tunakupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya ndani ya kipindi hiki kifupi ulipokuwa unakaimu nafasi hiyo, lakini pia kwa ushirikiano ambao umeutoa kwetu sisi viongozi wenzako wa ngazi ya wilaya. Tumeshirikiana sana. Ni mara nyingi umekuwa unakuja, una jambo, tunashauriana, tunaelekezana, kwa sababu unatambua kwamba Moshi ni ya kwetu sisi wote, na sisi ndio ambao tumepewa dhamana ya kuijenga manispaa ya Moshi. Tunakushukuru sana kwa hilo. Tuna imani na meya aliyeingia utakaa naye, utazungumza naye kwa namna tulivyokuwa tunafanya kazi pamoja na kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana. Nikija kwa upande wa pili wa mstahiki meya ambaye leo hii sasa ndio umeingia rasmi kwenye kazi hii. Nilikuona hapa wakati ulipokuwa unavalishwa hiyo ni cheni au mnahitaji? Cheni eh? Sasa unasimikwa rasmi kuwa meya. Nimeona machozi yalikuwa kama yanataka kukutoka. Unajua kuna wakati unatamani nafasi, sasa ukishapewa unajiuliza hivi imekuwa kweli? Kwamba sasa kero zote za manispaa ndio ninazomie. Kwa hiyo nikuambie kitu pekee ambacho kitakusaidia, mtangulize Mungu katika kila jambo lako utakalokuwa unalifanya, kwa sababu yeye ndiyo muweza wa yote na yeye ndiyo ambaye alijua ni wakati gani wewe ambao utakuwa meya wa manispaa ya Moshi. Kwa hiyo ukimtanguliza na ukaendelea kumuomba kama ilivyokuwa kawaida yako, kazi yako itakuwa nyepesi. Mengine mzee Shamba ameyazungumza hapa. Najua ameyazungumza kama kiongozi wa chama, lakini ameyazungumza kama baba yako. Nadhani yanatosha kama utayafanyia kazi. Yanatosha kama utayafanyia kazi. Sisi kwa upande wa serikali tukuahidi na wajumbe wangu wa kamati ya usalama, tutaendelea kukupa ushirikiano 100% ili kazi yako iweze kuwa nyepesi. Ukiwa na jambo usisite kutushirikisha, iwe mchana iwe usiku, kwa maslahi mapana ya manispaa yetu ya Moshi. Ndugu zangu, hayo ndio ambayo nimetamani niyaseme, lakini yale maneno ya mzee Shamba nisingependa tuyaharibu. Naomba aishi katika maneno yale ambayo mzee Shamba ameyasema. Akiyazingatia hayo, 25 mitano tena. Asanteni sana.